Yako yanajificha, unakuwa kama kichaka, yanajificha pale kwenye kichaka. Halafu kile kichaka sasa ni nini? Kuna kitu ambacho kinavuta mashetani ndani yako. Kitu kinachovuta mashetani ndani yako kinaitwa dhambi. Dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya, ndio siku zote tunasema dhambi ni mbaya, siku zote dhambi ni mbaya. Maandiko yanasema kwenye Warumi 6:23 yanasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Ndio unaweza kushangaa vitu, kuna vitu fulani fulani vimeshaanza kufa kufa. Mauti inayozungumza hapa sio mpaka sio mauti tu ya mtu kuzikwa kwenda kaburini kule kuzikwa, hapana. Kuna unaanzisha biashara inakufa, unafanya hichi kinakufa, ndoa yako iko karibu kufa, sijui nini kinataka kufa, ni kufa, ni kufa, ni kufa, ni kufa, ni kufa. Kwa nini? Chanzo cha mauti hiyo ni dhambi. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Unapofanya dhambi, unaweza kuwa unapongezwa, unaweza kuwa unasifiwa na watu wanakusifu. Yesu anasema ole wenu ninyi watu wote watakaposifu. Watu wanakusifu sifu, halafu wewe ndio unapoendelea kufanya dhambi, maana ni kwamba unajitengenezea mauti. Sasa dhambi ile inakaa moyoni. Mtu anapofanya dhambi, dhambi huwa inakimbilia haraka sana moyoni, kama nyoka anapokimbilia haraka sana kwenye shimo, inakimbilia kule moyoni, inaenda inatawala moyo wako dhambi. Ni dhambi ishatawala moyo wako, ndio utakuta kwamba hata unajaribu kuacha hichi huwezi, kuacha hichi huwezi. Na Yesu naye anataka kakae kule kwenye moyo, na matatizo haya nayo yanakuwa yanatokea yanaanzia kwenye moyo. Sasa shughuli inakuwa iko kwenye moyo, na kule kwenye moyo ndo kunatakiwa kuwepo na ile sauti, kama ile mwanamke anasema, nikienda nikagusa upinde wa vazi la Yesu nitapona. Kwenye moyo. Kwa hiyo ni jukumu la kwako wewe sasa kuifukuza dhambi. Unapoifukuza dhambi ni kujisafisha, ni kusafisha maisha yako. Unapoondoa dhambi huko ndani ya moyo wako, maana yake ni kujitengenezea uzima ndani yako, ni kuhurusha maisha yako, ni kuhurusha vitu vyote unatamani, vitu vyote unatamani. Unapotubu dhambi, ukiwa umemaanisha kutoka ndani ya moyo wako. Halafu tukienda kuomba, Yesu anatupenda kitu. Kwa hiyo kabla hatujaenda kuomba, unatakiwa kwanza utubu. Ndio nilipokuambia usimame hivi. Maana unatakiwa wewe tubu. Ukianza kusema ah, unajua mimi sijawahi kufanya dhambi, wewe muongo. Wewe muongo. Hujawahi kufanya dhambi wapi? Waliosema si wote.